Naam, ni siku chache tu zimesalia, tunaanza kuhesabu masaa kutokea hivi sasa kuelekea katika siku ya kilele cha wiki ya mwananchi, na kama ambavyo unaona Manara TV tumesha uwasili hapa makao makuu ya klabu ya Young Africans. Tumekuja kuzungumza na wauzaji wa tiketi, namna ambavyo mapokezi niliyoyakuta hapa, mashabiki wa Yanga ni kweli ni wengi kweli kweli, wamekuja hapa kuhakikisha kwamba wanamaliza tiketi zote kuanzia VVIP mpaka mzunguko, na nimeambiwa kwamba tiketi zilizosalia mpaka sasa ni tiketi za machungwa tu, na wananchi wamejitokeza kuzishambulia kweli kweli. Tuna tukazungumze tuweze kujua mauzo yamefikia kwa asilimia ngapi. Mashabiki wa Young Africans pamoja na wanachama Young Africans wamekuja kununua tiketi kuhakikisha kwamba basi uwanja wa Benjamin Mkapa hakuna pengo ambalo litaonekana hapo siku ya Jumapili. Lakini kesho pia kuna zoezi la jogging hapa kuanzia hapa makao makuu ya klabu ya Young Africans, lakini pia mara baada ya zoezi hilo kutamatika kutakuwa kuna zoezi la unywaji supu. Niko na mwananchi hapa amevaa uzi wake, umependeza bwana.
Asante sana, asante sana.
Wananchi mnavimba sana.
Tunavimba sana ukizingatia ndo tunafika kutoka Tunduma, kwa hiyo tuko vizuri sana.
Umetoka Tunduma?
Yes, mtoka Songwe Tunduma ndo tunafika mida hii na tiketi zetu ndo zinashughulikiwa pale.
Ina maana umetoka Tunduma moja kwa moja umefikia kwenye tiketi.
Market kwanza kwenye tiketi. La kwanza kwenye tiketi.
Sawa sawa. Tiketi ambayo ulikuwa unaitaka ndio unaisubiri hapa, au ulikuwa pengine unataka VIP umekuta zimeisha?
VIP nimekosa, nimekuta zimeshaisha na VIP B nao nikuta imeisha, kwa hiyo nimeamua nichukue mzunguko na vijana wangu. Maana mimi mwenyekiti mstaafu naitwa Dickson Julius Mwakiaba, mwenyekiti mstaafu tawi la Tunduma. Kwa hiyo nimeamua kuchukua tiketi kama 50 ndio niko kwenye foleni na kijana wangu pale.
Sawa.
Ili wachukuliwe na wengine.
Siku ya mwananchi, tunahesabu masaa tu kuelekea katika siku yenu.
Bado ndio.
Bwana, nani ambaye unatamani kumshuhudia?
Mimi napenda niwashuhudie wote sana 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 sana.
Tamasha kubwa hilo.
Nilimmiss sana msemaji.
Nani? Manara?
Unajua mwenyewe bana. Nilimmisi sana huyo mtu. Nataka nione anavyotangaza pale wananchi.
Unaweza kuipiga hiyo?
Nitaipiga hiyo.
Unaweza? Mimi nitakuachia mic uipige hapa.
Nitaiweza hiyo. Nataka ipige yeye nisije nikafanya nani. Unaona?
Ukastaki staki kidogo.
Ndio hizi.
Tiketi zako mbona kama nyingi hizi?
Bado zingine. Zimekuja kwanza hizi 5.
Hizi ngapi hizi? Hizi tano hizi? Bwana, hizi tiketi tano kweli bwana.
Bado zingine za washikaji tu wako kwenye basi.
Umenunulia na familia? Hizi ni za washikaji.
Rafiki zangu wametoka Tunduma, wako nyuma hawajafika bado, kwa hiyo nimeamua niwachukulie kabisa tiketi zisije zikaisha. Bado wengine wako pale wanachukua zingine.
Sawa sawa, Manara bwana amesema safari hii atakwenda kumfunga mchezaji kamba za viatu.
Ndio.
Ameandaa big surprise.
Ndio naisubiria hiyo. Ndio sio mimi, tunaisubiria watu wengi hiyo.
Unaisubiria? Ndio ilokutoa Tunduma hiyo?
Bila hiyo nisingekuja. Bila yeye nisingekuja, ningeangalia.
Bila Manara usingekuja.
Namkubali sana.
Unamkubali sana.
Sana.
Bwana, mimi nikutakie kuendelea kusubiri hapa, nikutakie maandalizi mema ya mchezo.
Asante sana dada.
Shukrani sana.
Asante.
Bwana, vitu ni vingi kweli kweli hapa Jangwani. Wapo ambao wametoka mikoani na wamefikia hapa makao makuu ya klabu. Yaani wametoka mikoani moja kwa moja wamekuja na mabegi yao hapa kuhakikisha kwamba wanakwenda kuchukua tiketi. Mambo vipi?
Safi, niambie.
Shwari?
Namshukuru Mungu, sio wewe.
Bwana, nimefika Jangwani lakini nakutana na umati mkubwa kweli kweli. Yote hii ni tiketi tu.
Yote hii ni tiketi na sasa hivi kidogo umati umepungua. Ingekuja kama majira kuna saa 2 saa 3 umati ulikuwa mkubwa, ulikuwa mpaka kule.
Ina maana barabara iko imefunga yote hii.
Barabara kwa muda ilikuwa imefungwa. Sasa hivi kidogo tiketi zimeisha zote, zimebaki za shilingi 10,000 tu.
10,000 tu.
10,000 peke yake ndio zilizobaki.
Yaani tiketi tunavyozungumza hivi sasa zimeisha zote, mbakiza machungwa tu.
Zote zimeisha. Zimebaki machungwa tu 10,000 tu.
Ndio, lakini pengine wewe ulitarajia hiki ambacho kingetokea kwa wananchi, mbona imekuwa ghafla sana? Ni kama wameamka hivi.
Nilitarajia kwa sababu mechi ni Jumapili. Si mechi yetu tarehe 4 Jumapili. Kwa hiyo kitendo kama hichi nilikitarajia muda mrefu. Kwamba siku ya Ijumaa watu walikuwa wengi, na kweli leo Ijumaa watu walikuwa ni wengi. Mngekuja asubuhi kwenye saa 2 saa 3 ndo mngekuta umati zaidi.
Sawa sawa, lakini kwa namna ambavyo naona kasi ya mauzo ilivyoongezeka kwa kiasi kikubwa zaidi, unadhani kabisa kabla ya mchezo ama kabla ya kesho tiketi za machungwa zitakuwa zimeshamalizika?
Sio kabla ya kesho. Leo hii ninavyokuambia kwenye kama tuseme kwenye saa 12 au saa 11 tiketi za shilingi 10,000 zitakuwa zimeisha.
Zitakuwa zimeisha. Ina maana kasi imeongezeka.
Zitakuwa zimeisha zote. Kasi sasa hivi imeongezeka na kila mtu anakuja hapa anachukua tiketi ya 10,000.
10,000.
Naam.
Sasa unawaambiaje wananchi ambao wako nyumbani bado wanalegalega kusogea maeneo haya kununua tiketi?
Mimi naambia wananchi wapo majumbani waje kwa wingi ukata tiketi Jumapili tuweze kujaza uwanja.
Lakini mbali na hivyo hapa kesho bwana kuna supu na jogging. Hilo mmejipangaje wananchi?
Sisi hilo ni kawaida yetu.
Hilo ni kawaida yetu, siwezi nikalishangaa, kila mwaka tunafanya namna hiyo, ni kawaida yetu. Tunaambia wananchi walikopo mikoani, naona baadhi watakuwa wanaingia leo.
Wanaingia leo, wanaingia leo.
Wanaingia Leo baadhi watakuwa, kuna baadhi wamekuja, kuna baadhi wapo njiani ndo wanaingia. Kwa ni saa 2 saa 1 watakuwa washaingia Dar.
Sawa sawa. Lakini pia nimeona dua imefanyika hapa, dua ya nguvu kweli kweli. Wananchi muona kama mmepanga kushambulia kila idara.
Ujue katika mbio za marathon kila mtu anakuwa anaifanyia dua timu yake anavyokwenda. Kama sisi wananchi wazee wetu wamefanyia dua vijana wetu, kwa hiyo tunaomba vijana wetu Allah ipokee dua ili waweze kufanya vizuri, tuweze kutetea ubingwa wetu kwa mara ya 4 mfululizo.
Sawa sawa bwana, mimi ni sikupotezee muda wako, naona bado shughuli ni pevu hii hapa. Sasa ni kushukuru sana na uendelee na majukumu yako. Asante sana.
Asante sana.